Mpenzi mtazamaji wa StateUpdate Media, jina langu ni Job Maangi na siku ya leo ni siku ya kufana kwa sababu nimekutana na mheshimiwa mmoja kutoka eneo bunge la Bahati ambaye anawania kupigania hicho kiti cha ubunge wa eneo hilo. Na kumbuka State Update ni chaneli ambayo inaweza kukufahamisha na kukupa wosia kuhusu mambo yanayoendelea sehemu tofauti tofauti nchini Kenya na sehemu tofauti ambazo zinatuzunguka. Na siku ya leo ningependa kwamba kabla tujaanza hii interview kaweze kusubscribe, share na kukomenti ili watu wengi wakaweza kuona hiki kikao cha hoja ambacho tutaweza kuwa nacho na mheshimiwa kutoka eneo bunge hili la Bahati. Kwa hivyo wacha nisichukue muda mrefu, acha nimkaribishe katika hii interview ya siku ya leo tuweze kuzungumza naye, atuambie ni nani na kwamba ni nini hiki kimempa na msukumo ili aweze kupigania kiti hiki cha ubunge eneo hilo. Hello Mr. Destiny, habari yako?
Thank you. Karibu sana.
Asante sana kwa kutukaribisha katika ofisi yako.
Karibu Job.
Naona ushajipanga mapema.
Kabisa.
Kwa hivyo ukianza kuhudumia wakaaji wa Bahati, kuna mahali ambapo watakuwa nakupata wakiwa nyumbani.
Yes. Mapema ndio, mapema ndio best.
Hiyo ni vyema kabisa.
Yeah. Yes.
Ningependa uweze kujitambulisha kwa yule ambaye anakutazama kwa siku ya kwanza.
Mm. Yes.
We ni nani?
Kwa majina naitwa David Kamau Destiny. Mimi ni mkaaji wa Bahati Constituency, Lanet Umoja Ward. A place inaitwa Baraka. Yes.
Bwana Destiny, tueleze kwamba uliweza kuzaliwa sehemu ipi na maisha yako ya utoto ilikuwa vipi?
Mm. Mimi nilizaliwa Nakuru na nimetembea hiyo safari hata kama mimi ni Gen Z. Nimeng'ang'ana, nimekuwa kiongozi shule. Niliweza kusomea shule moja hapa inaitwa Heroes. From there nikajoin Goshen Boys. From hapo nikajoin Nairobi University where I did BCom, nika specialize in a finance option. From hapo nirudi nikafanya second degree ambayo ilikuwa ni Bachelor of Science in Entrepreneurship in one of the branch of Jomo Kenyatta. Ilikuwa inaitwa Kirinyaga University, currently known as Kirinyaga University. From hapo niliweza kuchukuliwa na shule moja, waliona uongozi ndani yangu na wakanifanya principal because it was a high school. Nikiwa still mchanga ambapo niliongoza for 3 years. From hapo ndio nikaingia biashara kidogo na nikasikia niko na mwito kutokana na uongozi mbaya ambao unaelekea katika Kenya hii. Yes.
Hiyo ni vyema kabisa. Tuambie katika safari yako ya kukua, uliweza kuzaliwa katika familia ambayo inajiweza ama ni familia ya chini? Unaelewa maisha ya mwananchi wa chini kweli?
Kabisa. Ni vile watu waliweza kutumia hili jina hustler kwa ubaya na kwa njia ambayo haifai. I'm the real hustler. Mimi niliweza kuzaliwa katika familia ambayo iko chini sana na nilisoma na shida, na hata hivi karibuni, hata tukitoka hapa nitaweza kukuonesha some of the pictures. Mimi nikiwa chuo kikuu, wengi ambao walinijua pale hata katika uongozi walinifahamu kama mwanabiashara, lakini hawakuwa wanajua shida ambayo nilikuwa mimi napitia. Lazima ningefanya biashara pia nikiwa shule ili niweze kusurvive. Nilikuwa nauza matunda and wakati ambapo niko katika likizo, mimi nimeuza makaa, nimeendea hata makaa na motorbike, hata hizo picha ziko, ili niweze kusaidia katika masomo yangu, na niling'ang'ana namna hivyo. Lakini zaidi ya yote nashukuru Mungu kwa sababu niliweza kuhitimu na kushukuru Mungu pia kwa uhai na uzima, na pia nasikia niko na hiyo mwito na nguvu kupitia hizo changamoto, naona nitaweza kusukuma hii Bahati vilivyo. Yes.
Hiyo ni vyema kabisa.
Mm.
Katika uongozi wako unajua wanasema kwamba kiongozi anajulikana mapema.
Mm. Mm.
Hata akiwa mchanga anajulikana.
Yes.
Kwa hiyo unapata katika familia hata kama watoto ni wengi, kuna ule mtoto ambaye akiachwa na mama ama baba huwa anapanga vitu zake vizuri. Unapata huyo ndio sasa kiongozi. Sijui sasa safari yako ya uongozi ilianzia wapi? Tuanzishie katika labda kile kiwango cha chini kabisa. Ni wakati mgani ambapo ulikuwa kiongozi?
Okay, Job nakupata na ninakufahamu vizuri, na naweza sema hata katika familia hii jina ambayo unasikia wakiniita mtoto wa JC, ni kweli mimi nilikuwa mtoto wa JC.
Hapo ni katika tukiwa utotoni. Babangu alikuwa na uhuru sana na amani, akiniachia kondoo niende nikalishe. So mimi ndio the real David.
Ulichunga kondoo?
Sana sana sana.
Wewe ni Daudi wa Biblia.
Kabisa. Kabisa. Na hata nakumbuka kuna wakati ambapo wazee fulani wangeniona nikilisha area za kwao, walikuwa wanasema huyo kijana kama ni yeye analisha hapa, hapo kuna amani. Vijana wale wengine wakifukuzwa katika malishoni, nilikuwa naachwa nikilisha. Kutoka hapo nimekuja namna hivyo, nikaingia katika shule. Hata shule vile ambavyo niliingia ilikuwa ni kama miujiza, because nakumbukaga vizuri tulikuwa tumeenda kutembea na babangu shule. In the process akaona nimeingiana na vijana, nikaanza kupanga mambo ya mpira tukiwa shuleni. Mwalimu wa chekechea akaona huu ni kiongozi, akasema wewe ingia darasani, na masomo yangu ikaanzia hapo siku iliyofuatia. Nimekuja hivyo, I have been a reader nikiwa primary, hata high school nimekuwa even a head boy. Mimi I met with kina Patrick Lumumba nikiwa form 3 during the student leadership conference at Bomas of Kenya.
Kabla hatujaenda mbali, tuambie hiyo kukutana na Patrick Lumumba iliweza kubadilisha je ile fikira zako kuhusu uongozi, kuhusu maisha ya katika uongozi wako, iliweza kukushape aje?
Yes.
Kwa sababu hilo ni jina kubwa, ukilitaja hivyo lazima utueleze iliweza kukusaidia vipi?
Yeah. Nikiwa katika high school, shule ya upili, niliweza, I think mwalimu mkuu aliweza kuona uongozi ndani yangu. Na pia mimi nilisikia niko na hiyo mwito. Na nakumbuka it was like a competition in a county. Na ndio nikawa miongoni mwa wale ambao waliochaguliwa kwenda Bomas of Kenya. Na pale niliweza kukutana na viongozi wengi, na pia viongozi hao kama vile akina Patrick Lumumba. Ukiangalia hao watu ni watu ambao wako na mitazamo ambao unaona kabisa wanapigania nchi and they speak of integrity. Na ndio maana unaona sasa nasikia nikiwashawashwa na ninaona kweli nahitaji niingie pale bunge ili niende nikaongeze sauti. Kule bunge kumekosa sauti. Na ndio unaona kama jana unaona kabisa wabunge karibu 187 hawakuweza ku participate in the finance bill. Hii inatuonyesha namna gani? Inatuonyesha uongozi mbaya. Na hiyo ndio nimekuja nikiangalia, na ndio unaona hata saa hizi naunga mtu kama Martha Karua. Kwa sababu si ati namuunga kwa sababu ni mwanamke. Namuunga kwa sababu ninaona huyo mitazamo yake, mienendo yake na vile ambavyo amekuwa akifanya. Na pia mimi ningependa nikuwe katika hiyo laini ya uongozi mzuri katika ili kujaribu kukomboa hii Kenya. Yes.
Vyema kabisa. Sasa baada ya kukutana na Patrick Lumumba ukaweza kupata mawaidha mengi ambayo yaliweza kubadilisha ile mtazamo wako kuhusu uongozi. Sasa tuambie safari yako iliendelea vipi ya uongozi sasa kutoka hapo?
Kutoka hapo after kuhitimu shule ya upili ndio nilienda Nairobi University. Pale niliweza kuingia katika uongozi and nakumbuka hata siku moja I was almost to be expelled kwa sababu ya kufight for the student rights.
Tuambie nini ilifanyika hiyo wakati na ulikuwa kiongozi wa kiwango kipi?
Sikuweza sikuwa nimeingia. Unajua campaign za university zinakaa ni kama tu hizi campaign za Kenya, za nchi. So kukawa kulitokea shida kidogo kwa sababu wanafunzi wengi walikuwa wanataka kufanya biashara kama mimi pale chuoni. So ikasemekana kuwa wana interfere na project za shule. And wengine hawakuwa wanafanya hivyo kwa kupenda. Walikuwa wanajaribu kutafuta mapato. So mimi nikasemekana kuwa mimi ndio ninaongoza wanafunzi kwa njia ambayo haifai. Lakini baadaye tuliweza kufuata sheria na njia ambayo inafaa na nikaweza kurudi chuoni na nikamaliza. Yes.
With over 20 million Kenyans now online, the business world is changing fast. From groceries to gadgets, more sales are now being made online. So why wait? Advertise with stateupdate.co.ke and get your brand in front of thousands of potential customers every day. Whether you are a small shop or a growing brand, we are here to grow with you. Email us info.stateupdate@gmail.com. Let's grow together online, fast and far, with stateupdate.co.ke.
Mheshimiwa, umeweza kuzungumza kuhusu safari yako ama ile wakati ambapo ulikutana na Patrick Lumumba ilivyobadilisha mtazamo wako wa uongozi. Baada ya hapo tuambie safari yako ya uongozi katika chuo kikuu ilikuwa vipi na ni yapi yale ambayo uliweza Afikia wakati ulikuwa kiongozi katika hicho kiwango?
Kabisa Job, haikuwa rahisi. Baada ya kutoka chuo kikuu cha Nairobi, nilienda kufanya degree ya pili pale Kirinyaga University. Na hiyo iko hata katika mitandao. Na nikiwa pale, nikiwa mwaka wa pili, hapo ndipo nilikuwa nafanya Bachelor of Science in Entrepreneurship. And ndio nilikuwa preparation to vie for a student president. Na ikaleta shida sana kwa sababu kukawa pia tukiwa wakati tunaelekea hizo campaign, watoto ambao walikuwa wanafanya mambo ya diploma wakaongezewa fees na ilikuwa imebakisha 3 weeks to exam. Sasa sisi kama viongozi tukawa hatungeweza kunyamazia jambo kama hile, na tulipo condemn hiyo act, university haikutu approach vizuri, na ndio ili lead to strike. Kama unaweza go back around 2017 hapo, iko hata katika YouTube. Na mimi nikiwa na viongozi wengine 41 tuliweza kuexpeliwa. We were suspended for 1000 academic days. That is equivalent almost to 4 years. Na kutoka hapo tuliweza kuelekea mahakamani. So katika uongozini haijakuwa jambo rahisi. Lakini pia ndio maana unasikia nikisema naweza onekana mchanga, lakini I have that experience. Wengine walikuwa nadhani pengine nilikuwa naanza kama mchezo mchezo, lakini even right now I'm telling them I'm there up to the ballot. Yeah, mimi nahisi niko sawa. Kutoka hapo niyo shule moja ambaye nawashukuru sana, walikuwa wamenifahamu nikiwa high school. Wenye hilo shule moja alikuwa mwalimu wangu wa hesabu nikiwa high school. So waliniona kama kiongozi na ndiposa walinipea kazi nikawa mwalimu mkuu wa hiyo shule hata nikiwa na less than 25 years. I think I was around 24, 24, 25. Na niliweza kumanage being a principal. Hata tungeenda mikutano walikuwa wanashindwa, huyu he is a principal, and I managed the school. Na I think niliwafurahisha sana kwa management because immediately nililand pale niliuliza about academic performance of the school, and I'm telling you, for the first time niliweza kuimprove na kupeleka watoto zaidi ya 10 kutoka watoto watatu mpaka zaidi ya 10 katika chuo kikuu, na hilo ni jambo ambalo still najivunia. So mimi ndio nasikia nikikwambia nimekuwa uongozini, na hata baada ya kutoka hapo ndipo sikia sasa mimi nimetosha, nikaingia biasharani kidogo.
Kabla tujafika biashara, nataka utuambie kwamba katika safari yako ya uongozi, ni mambo yapi yale ambayo uliweza kujifunza ambayo ukiweza kupewa hii awamu ya kuwa kiongozi katika eneo bunge la Bahati ambayo yataweza kusaidia ili kuweza kuhitimisha hilo lengo?
Yeah. Yes.
Some of the lessons you learned.
One of the lesson I learned, being a leader, you are the solution. Wewe ndiye suluhu ya kila jambo. And ninapoangalia changamoto ambazo zinaendelea katika ubunge haswa, na siongelei ubunge tu hapa Bahati, so I'm speaking kwa Kenya at large, but lazima nianze kwetu because nikiangalia kama ni project ambazo zinafanyika katika constituency, unapataga kuna delay sana. A project inaanza at this regime, lakini itakuja kukamilika to the next regime ama hata ikose kukamilika to the next regime. So like mambo kama na mabarabara, kuna wakati nimekuwa mahali na hapa inaitwa Mukuru na nikaweza kukutana na wamama na hapo wakaniambia changamoto kubwa pale ni maji. Sasa najiuliza, na kuna borehole za community, na mimi ndio nasema I will be a solution, kwa sababu sioni vile watu watateseka na maji na kuna borehole za community ati wananunua maji mtungi shilingi 10. Kama hiyo borehole lazima ikuwe maintained, hawatanunua zaidi ya shilingi 3. I have to find a way. Masomo, when you're speaking about the bursaries, nita ensure equity. There is equity distribution of the bursary bila mapendeleo, bila kuegemea na kujumuisha shule zote. Hiyo ndio itakuwa mambo ambayo mimi nitaweza kuangalia katika hii Bahati. Pia nikiwa kiongozi wa hiyo Bahati, mimi ni kama rais wa hiyo constituency. Vijana wengi hawana ajira, na ndio maana unaona ime lead to so many young men and women wanajipata wame engage kwa drugs.
Hiyo ni jambo ambalo mimi mwenyewe ndio nimekwambia I have to be a solution. Na nitang'eng'ana juu chini. Kuna mambo mingi tunaweza fanya kuliko instead of wasting the resources. Unaweza engage hata vijana katika hata mambo ya car wash, wanunulie hizo machine, utawa engage na utawa keep busy and educate them about business opportunities. Kuna wengi ambao hata wajui katika mitandao opportunities zenye ziko. We have to create awareness to them and kuwaambia na kuwafunza biashara vile ambavyo inaanza. Then nilikuwa nasema namna hivi, Mungu akinisaidia niingie katika pale bunge, ndio nikasema sitaenda kunyamaza, mimi nitaenda kuongea. Na ndio maana I'm encouraging wazazi wetu sana, wapee hawa vijana nafasi, na si ati ni kwa ubaya. Hata pale bunge ambapo saa hizi ukiangalia wale ambao wanaongea sasa sana, angalia miaka yao, kwa sababu hao ndio wameona na ndio wameweza kuexperience challenges ambazo ziko katika mtaa. Kama mimi nimekwambia nimeuza makaa, najua challenges zenye ziko. Tunaelewana? So those are the things ambazo sisi tutakuja kuangalia. Like nilikuwa naangalia hii mambo na licenses, na naangalia mtu anaanza biashara, hana hope about hiyo biashara kesho itarun namna gani. So I will think tutatafuta a way in which, unajua mtu hawezi anza biashara leo na una expect kesho apate nini? Mapato. Then ndio huyo tumemwambia aende alipe license ndio. So I will introduce a way in my constituency. Kama mtu, ili watu wasiogope kufanya biashara. Kama mtu anataka kuanza biashara, for example, ya kunyoa, ya kinyozi, huyo mtu anaenda ana report, anataka kuanza hii biashara. Tunampea span of 6 months, lakini ako na barua. Ili sasa akiona hiyo biashara ataweza kuendelea nayo, tunampea license, anaweza kulipa license. Lakini si ile ya kuambush, ndio unapata most of them they are giving up. Yeah.
Mpenzi mtazamaji, tunazidi kuzungumza na Bwana Destiny ambaye ameweza kuonyesha azma yake ya kuwania kiti cha ubunge wa Bahati. Amezungumza nasi. Jina langu ni Job Maangi na chaneli ni State Update News. Ningependa kukusihi ya kwamba ukaweze kusubscribe, comment, share ili watu wengi wakaweza kuona hii content ili tukaweze kujengana kutoka kiwango kimoja hadi kingine, kwa sababu si leo peke yetu, lakini si leo peke yake, lakini naweza kuwapa kwamba I give you a promise kwamba hivi karibuni utakuwa na very big interviews ambazo tutazidi kuzungumza na viongozi na pia watu tofauti katika tabaka tofauti tofauti za maisha, ili tukaweza kuona jinsi ambavyo tutaweza kubadilisha, kwa sababu ninajua ya kwamba ili kuleta mabadiliko ama the change starts with me and you. Bwana Destiny Kamau, karibu tena katika kikao katika State Update Media. Baada ya kuingia katika biashara, ni nini ile imeweza kukupa msukumo kabisa ili uweze kutafuta uongozi huu wa Bahati? Ni nini, ni wakati gani ulianza kusikia hiyo msisimuko wa kutafuta uongozi?
Okay, nikiwa still pale shuleni, nikiwa mwalimu mkuu, mimi nimekuwa nikiongozwa na challenges. And challenges huwa zinatuharden na zinatuprepare how kuendelea kusonga pale mbele. I think watu wengi wamenijua hapo Destiny ni jina sana sana la mtaa. Hata biashara inaitwa Destiny. Na nilipoangalia vile uchumi iko, na ndiyo maana mimi nasema nitakapoingia pale hakuna siku, na Mungu akinisaidia, nitakuja kuunga ama kupitisha mswada ambao unagandamiza wananchi. Economy, uchumi hapa nje ni mbaya sana. Watu wanalia, watu wanateseka. Nikiwa mmoja wao, nime experience. Mimi nafanya biashara lakini nakula faida kidogo sana. Kwa sababu gani? Ninajaribu kuangalia huyu mwananchi wa kawaida. Na hata watu, hata katika kanisa, hata katika society, wananiambia wewe, you are a leader. Na pia mimi nahisi ndani yangu niko na hiyo uongozi. So sana sana ni mimi binafsi na pia wananchi. Yes.
Kwa hivyo umesikia sauti za kina mama ulisema.
Yes. Kabisa. Yeah.
Hiyo ni vyema kabisa na kwa sababu tutaweza kuwa na kikao siku nyingine.
Yes.
Kwa siku ya leo ilikuwa tu kwa minajili ya mwananchi wa Bahati ya kufahamu wewe ni nani.
Yes, yes.
Najua umeanza historia yako ni gani.
Yes.
Tunapoenda kumalizia kikao hiki kwa siku ya leo, ningependa uweze kupeana wosia wako wa mwisho Na pia maoni yako ya mwisho ama maono yako ya mwisho tunapoenda kumaliza hiki kikao kwa siku ya leo, ukitazama ile kamera.
Mtazamaji wangu, nasema mimi niko tayari kuongoza hii Bahati. Nimesoma shule hii na ninahisi saa hii nimehitimu kabisa kuendesha hili gurudumu la hii Bahati. Mimi nitasimama na nyinyi na nimesema nitajitolea na ninajua nitafanya kazi na nyinyi pamoja, kwa sababu tunasema umoja ni nguvu. Mungu awabariki. Mimi ni mwanafunzi wa Martha Karua na ndio maana nikasema hiyo shule nimeisoma kutosha, na kuna reason kwa nini nimeamua kusimama na yeye. So mimi nasimama na hiyo chama chake cha People Liberation Party, na pia mimi ndiye mwenyekiti hapa Nakuru. Yes.
Vyema kabisa.
Yeah.
Wow, asante sana kwa sababu ya wakati wako.
Yes.
Na tunajua kwamba tutazidi kushirikiana na wewe ili kuweza kujua maono yapi ambayo uko nayo kwa mwananchi wa eneo hili, bunge hili la Bahati.
Yes. Asante.
Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, tumeweza kuzungumza na Bwana Destiny, ameweza kutupa wazo lake na pia kutupa historia yake jinsi alivyokuwa hadi wakati huu, na tumeweza kuzungumza pia kujua safari yake ya uongozi, tuweze kumtambua kama kiongozi ambaye alianza hii safari ya uongozi akiwa mdogo, na ningependa kuwasihi ya kwamba mkaweze kushare, comment, subscribe kwa hii channel, kwa sababu hivi karibuni nitazidi kuzungumza na viongozi na pia watu wenye matabaka tofauti tofauti katika hii kaunti ya Nakuru na pia sehemu tofauti tofauti. Jina langu ni Job Maangi. Hadi wakati mwingine, nawatakia muwe na wakati mwanana.